Jamani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza.
Jamani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo Rais.
Ndio.
Nampongeza sana huyo Rais. Ndio. Pamoja na wenzake. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ndio.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini, na kupongeza Wizara ya Fedha, na wapongeza gavana, na wapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro. Nzuri wanazofanya katika kujitajirisha, kwa sababu Tanzanite hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri
Ndio.
kuamua kuinunua.
Ndio.
Kwa mimi hongereni sana, nilikuwa naangalia hapa, nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Tanzania oye! Kuwaona na Mungu awabariki sana. Simanjiro oye! Madini oye! Haya, kama wapo hapo Saita, Sayu, kama kuna Wamasai, Subai, kama kuna Wachaga Shimboni, Washa Shimboni Mai, na Mungu awabariki sana. Laizer, hongera sana. Na najua Laizer sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ukatafuta na mwanamke wa Kisukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Mungu awajalie sana, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Inayoonyesha thamani halisi. Ndio. Kwa hiyo Tume ya Madini wanamkabidhi Laizer valuation certificate. Ile valuation certificate ndio inayothibitisha kwamba hiyo ndio ilikuwa thamani halisi. Haya, tunaweka sawa mambo hapa ili kila kitu kionekane vizuri. Makofi mengi mengi na vigelegele. Makofi tafadhali, iinuliwe juu ili ionekane. Namna hiyo. Furaha iliyoje Mheshimiwa Naibu Waziri akiwa amekabidhi. Unaweza ukaona tu tabasamu. Tabasamu la Laizer linaonekana tu hapa kwamba hiki kitu ni kitu kizima kimepatikana kwa mara moja tap. Ile habari ya leo magonga, leo senti 2, hapana, ni B. Hiyo ni B 7.7. Makofi mengi mengi tena. Tumeambiwa hazina ipo. Sasa tunaomba ile valuation certificate akabidhiwe pia ili iwe uthibitisho kwamba hiyo ndio ilikuwa thamani halisi. Katibu Mkuu Profesa Manya tafadhali, wa Tume ya Madini, ndio ionekane check inaendana halisi kabisa na ile thamani halisi ambayo ilithaminishwa pale kwenye One Stop Center yetu. Asante sana, asante sana, shukran. Asante sana. Mabibi na bwana, naomba sasa turejee kwenye viti vyetu ili tuweze kuhitimisha mchakato huu.